Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Nimesema hiyo kwa sababu leo ni siku ya maombi. Na Kenya iwe hivi. Wakristo kwa Waislamu waungane wakiombea sisi wote nchi yetu. Na tuko na nafasi, Your Excellency the President and Your Excellency the Deputy President na viongozi na magavana. Tuko na nafasi kubwa sana katika serikali hii na awamu huu ya kwamba tuko na rais na serikali ambaye inamcha na inaheshimu Mungu na inaheshimu dini zote katika nchi yetu. And I want to speak to the religious leaders, the Christians, the Muslims, and all other faith. We have an opportunity that has never been in our country. That we have a president, we have a government that believe in God and that will make sure each and every of our citizens amepata nafasi ya kuomba Mwenyezi Mungu. Your Excellency, ya pili, mimi ningeomba tuwache historia. Wale walikuwa UDA, wale walikuwa Jubilee, wale kama huyu, na I can confirm, huyu alikuwa mtu wa usiku. Huyu, this one I can confirm. Sitaki kuendesha mambo mingi. Na wale wa mchana, na wale walikuwa chama ya Jubilee, wale walitishwa na Uhuru Kenyatta na Raila, tuwachane na hiyo, tuungane, tuangalie mbele ili to make sure watu wetu wamekuwa pamoja, na tusimame na rais na tusimame na serikali yake. Your Excellency, huyu Fatuma nilikuwa nafikiri huyu si mtu wa hisani, lakini leo ameambia watu huyu kuingia siasa ilikuwa kupitia wewe, na mimi ni shahidi. Tulikaa nyumba ya Dr. Kuti, lakini huyu hakutulet down. Huyu ulipompatia nominated, huyu akasimama kidete, akakuwa senator, akakuwa senator mara ya pili. This is a great lady. Na unajua, Your Excellency, hao watu ni woga sana. Na kwa Waislamu hatuamini uoga. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu pekee. Lakini hata sisi ambaye tulisimama ngumu, mimi na deputy na wengine na kina Ndindi na kina Ichung'wah, wewe ndio ulitushikilia. Kwa sababu tukifinywa tulikuwa tunakimbia Karen. Unakuwa unatuambia mambo ni karibu. Tuvumilie. Lakini hawakuvumilia. Lakini watu wa wafugaji, Your Excellency, wewe unawajua. And you are part of the wafugaji. Na hata katika hii serikali yetu, wale wako na macho wanaona, wale wako na masikio wanasikia. The pastoralists are central in the running of this government. Sitaki niwataje, si mko Kenya? Na hii wakati hii kama hatuwezi kusuluhisha maneno ya usalama, basi hatutasuluhisha. Viongozi wengi wa usalama katika Kenya ni wafugaji. And we are going to fix it. We will fix together with the leadership. Mambo mingi, Your Excellency, imesemwa, lakini nimeacha tu nijibu hii maneno ya ardhi ya watu wa Isiolo na wanajeshi wangu na wanajeshi. Unajua wanajeshi ni wa rais. Commander in Chief of the Kenyan Defence Forces amekaa hapa. So nyinyi kwanza mkue kidogo na nidhamu. Nidhamu. Isiolo jeshi, KDF, KDF. The commander is sitting here. Mimi ni mtu tu ya rejareja ya mkono ya kupeleka barua.
So nyinyi mkiongea KDF, mahali mimi niko muongee vile mnataka, lakini mahali Commander in Chief of the Kenya Defence Forces amekaa, mnaongea juu ya KDF. Hata nitapitia KDF nitamwambia hao watu kidogo wamekosea, msikasirike, kwa sababu leo wanaweza kuvamia nyinyi. Leo ukisikia hii ati mulete madharau kwa Commander in Chief, kwanza wanaweza kuja jioni wafuruge nyinyi. So Your Excellency, utaniwacha nibaki niende kwa hizi makambi zetu za jeshi. And we want to say it here, Your Excellency, the people of Isiolo, tangu independence, we are proud of you because Isiolo hosts the largest number of our defense forces. In fact, the best, the artillery, the infantry. This is where we train the best of our best. And Your Excellency, as you directed me last week, I want the people of Isiolo to listen to me. As you directed me last week, wiki hii tutaita mimi na Chief of Defense Forces, tutakaa na viongozi wa Isiolo, tutasuluhisha hiyo maneno ya ardhi, na tunataka sisi wanajeshi wa Kenya led by our Commander in Chief na watu wa Isiolo wakae mandugu. You know the role of KDF. Where we are, tumejenga hospitali kubwa sana hapa, regional hospital. Tunataka tuwasaidie mambo ya security, mambo ya hospitali, watu wa Isiolo wafanye biashara na watu wetu, wakati wa recruitment tuwasaidie, na hatuwezi kuzozana. So Mheshimiwa Senator, Governor, wajumbe, our women rep, our MCAs, our county ministers, the governor already has a letter inviting him to the defense headquarters ili tusuluhishe. So Your Excellency, as our commander in chief, hii watu wa Isiolo hawatakudharau mara nyingine. Hiyo maneno mimi nasuluhisha. Ya mwisho, Your Excellency, utanikubali tu, mimi ni waziri, lakini kwa vile mimi nilikuwa pia rafiki mkubwa wa Uhuru Kenyatta, mimi nashangaa. Mimi nashangaa. Uhuru Kenyatta ulijaribu juu chini, kulia kushoto, kuhakikisha kwamba utumie uwezo yote ya pesa ya serikali kutuhakikisha kwamba William Ruto hawezi kuwa rais. Mwenyezi Mungu kupitia kura ya Wakenya amesema rais wa tano wa Kenya inshallah, na ikakuwa ni William Ruto. Wewe uko na nafasi na ukapata ambaye hakuna mtu mwingine hata Afrika akapata. Baba yako alikuwa rais, mama yako akakuwa first lady, wewe ukakuwa rais, bibi yako akakuwa first lady. Wakenya wakakupatia miaka 10. Kama ni pesa uko naye, hii huwezi kuheshimu hii nchi. Baba yako hayati alikuwa mwanzilishi hii nchi ambayo ilikupatia miaka 10. Wewe Mheshimiwa Uhuru huna heshima, yaani unapambana na tear gas. Hata juzi Your Excellency alienda Bujumbura, mambo ya Kongo, watu wanamuuliza wewe unaleta suluhisho gani Kongo, na wewe ulikuwa unakula tear gas juzi. Rais Museveni anashangaa, Rais Kagame anashangaa, Mama Suluhu anashangaa, watu Afrika wanashangaa. Wewe Mheshimiwa Uhuru umetuaibisha sana. Sisi ambaye tumefanya kazi na wewe umetuweka chini sana, umetuaibisha sana. Chama ya Jubilee ilikuwa na wajumbe 180, ukasambaratisha, ukamaliza. Na Sabina hatukutoroka, mulitufukuza. Unajua Sabina amesema ati mulitoroka mkatuachia Jubilee. Jubilee tukaunda, mkatufukuza na kina Murathe na kina Atwoli. Tukamwambia rais tutafute gari ya kushinda. Umeaibisha Afrika. Umeaibisha Mzee Moi, ndio ule alitupiwa mawe na kartasi na nini na kiatu huko Uhuru Park. Lakini akasema haisuru, akaishi na nidhamu na heshima. Mzee Kibaki Mtu muungwana akakuja akapeana serikali akaishi. Wewe sasa unarukaruka ati kesho uko na NDC. Wajumbe wako wote hawako hiyo NDC. Gavana ule pekee ni huyu wa Isiolo hayuko. Senators hawako. Sasa unaenda ku address wakora. Ndio unawaita chama ya Jubilee. Chama ni wale wamechaguliwa. Kama sisi Jubilee, UDA, chama ni rais, makamu wa rais, wajumbe wa senators, ma MCAs na governors na wa viongozi wetu wa mashinani. Uhuru Kenyatta, my friend, wewe umekuwa mtu rejereja sana. No, Uhuru amekuwa mtu rejereja sana. Hata mzee wa mtaa hapa Isiolo hawezi kufikiria hiyo. No, mimi nataka niongee naye kama mtu nimefanya naye kazi 8 years. Mr. President Uhuru Kenyatta, you have let us down. This is unacceptable. Hata afadhali tafadhali wacha tuite pastors na mashek tukusomee, tukupeleke Ishaweri tafadhali. Vile unafanya hasa we can't. Mimi Your Excellency unipatia nafasi kama waziri wa defense, wacha nitafute rafiki yangu nimkalishe, nimwambie tuende tukae kila weekend tukalishe, kwa sababu ameaibisha nchi kidogo, ameaibisha. Si watu wa Isiolo, si ndio? Si Uhuru kidogo ametuaibisha, si ametuweka chini. Hata kama tumeshinda serikali na tuko na rais, sisi bado marafiki zake tunataka tumheshimu, aretire, hata rais amtembelee. Lakini sasa anatembea na jamaa mwingine huko Jeevanjee, anaitwa nani? Kaucho, sijui Kaucho. Hai, hata afadhali atembee na mtoto yangu, kijana yangu anamjua. Nitamwambia atembee na kijana. Your Excellency, na wewe utuachie, wacha sisi kila Sabina hiyo, hata afadhali Sabina tafuta mama Ngina. Pana mwambia hii kijana amekosea kidogo. Watu wa Isiolo sasa muache maneno ya chama hii, chama hii, chama hii, chama hii. Watu waungane na governor, senator, wajumbe, tushikane watu wa Northern Kenya wote kuanzia Marsabit, Garissa, Wajir, Mandera, tushikane. Hata mnaona hii shares deputy anasemanga tuko na mingi sana. Sisi hatuko mbaya, msicomplain. Nafikiri Riggy G usiku akigawa shares anatupatiaga kidogo, anaambia rais peana hawa. Hawa si wabaya, hawa walitishwa tu. So Your Excellency Riggy G, we are very proud of you. Hii shares ukisemanga mimi nachukua kalamu na karatasi. Mimi naona hii shares hata iko karibu na ya Mount Kenya. Haiko mbaya. Na mimi sisi tuko hapa Your Excellency. Watu wa Isiolo tunashukuru sana. Tafadhali tuweke amani. Tuweke amani. Tuweke amani na tuchunge watoto wetu wasiingie kwa kikundi ya uhalifu. Me and Professor Kindiki tukimalizana na North Rift tunakuja North Eastern. After North Rift, we are coming to Northeastern. This will be the administration that will kill clan conflict, cattle rustling, na tunataka watoto wetu vile rais amesema wasome. Your Excellency, thank you very much.
Your